Safari ya waliopotea sehemu ya 8. Kila siku duniani kuna hadithi mpya. Kuna hadithi za furaha, huzuni, mafanikio na majonzi. Lakini kuna hadithi moja tu ambayo haijasimuliwa kwa sauti, hadithi ambayo wengi wanaijua kimya kimya, ila wachache sana wameipitia. Ni hadithi ya watu waliopotea, si kwa sababu ya ajali, vita au ugonjwa, la hasha, bali watu hao waliingia mahali ambapo mipaka ya uhai na mauti hugusana, mahali ambapo macho ya kawaida hayawezi kuona. Wengine wanasema walikufa na kurudi, wengine wanadai kwamba walichukuliwa na nguvu za giza, lakini wao wanadai kwamba walienda kuzimu na walirudi wakiwa wengine, si tu kwa sura bali kwa maisha yao yote. Wakati wengi wanasema utajiri ni jasho, wapo wanaamini utajiri mwingine unalipwa kwa nafsi. Na simulizi hii ni aina hiyo ya hadithi. Hadithi ya ndugu wawili waliotoka kwenye maisha ya kawaida wakaingia kwenye safari ambayo haikuwa na ramani, na waliporudi dunia haikuwapokea kama ilivyokuwa awali. Tuendelee na simulizi yetu msikilizaji. Anayetusimulia simulizi hii ni kijana anayefahamika kwa jina la Brian. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tunaendelea ambapo Brian anaendelea kutueleza. Brian anasema baada ya kutoka kule kuzimu, mahali ambapo kakake Alex alipewa mkataba wa kuweza kusaini, mkataba ambao Brian hakujua chochote ambacho kiliandikwa ndani ya ule mkataba. Lakini yeye pia Brian alipewa shilingi 500 na aliahidiwa kwamba hiyo 500 ni pesa ambayo inaweza kumbadilishia maisha yake yote, akaishi maisha ya kifahari, maisha ya kitajiri, jambo ambalo Brian alikuwa na mashaka nalo. Lakini kwa upande wake Alex hakutaka kumwambia kitu chochote mdogo wake Brian kwamba ni kitu gani ambacho alizungumza baada ya kuingia mahakamani, mahakama ya kuzimu. Lakini baada ya hapo hakutaka kumwambia kabisa ndani ya ule mkataba ni kipi ambacho kiliandikwa mpaka akasaini mkataba huo yeye mwenyewe. Na kitu ambacho kilizidi kumpa mashaka na maswali mengi Brian ni kwa nini apewe mkataba kakake Alex pekee wakati kwenye msaada walienda wawili, na hiyo safari ya kuzimu walikuwa wawili, hivyo ilipaswa wasaini mkataba kwa pamoja. Kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza Brian, kwa nini kakake Alex alisaini mkataba peke yake, na vile vile hakutaka kumwambia chochote kinachohusu ule mkataba. Basi baada ya kumalizana na masuala ya kuzimu, waliambiwa kwamba wanarudishwa katika ulimwengu wa kawaida, ulimwengu waliotoka. Basi wakamfuata yule mtoto ambaye aliwapokea kwa mara ya kwanza ili aweze kuwaonyesha njia ya kuweza kurudi katika ulimwengu wa kawaida. Na waliporudi katika ulimwengu wa kawaida, Brian anasema ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo walifikiri. Kwani ndio walirudi katika mji wao, walirudi jijini Mwanza, sehemu ambayo walitokea. Hawakurudi tena kule Kitunda ambako walikuwa wanachimba madini. Lakini wakati wanaendelea kushangaa, Brian anasema mimi nilikuwa naona watu, lakini watu walikuwa hawanioni mimi. Hata nilikuwa nikipishana na mtu, nikimsemesha, nikimsalimia, alikuwa haonyeshi kama mtu huyo ananisikia au ananiona, jambo ambalo lilikuwa linanipa mashaka. Lakini wakati naendelea kushangaa ni namna gani dunia inavyozidi kwenda, ghafla nikaona kama kuna watu wanakuja wakiwa wameshika marungu, mapanga, na alikuwa anakimbia kuja ule upande ambao nipo mimi pamoja na kakaangu. Basi tulipoona watu wale wanakimbia huku wakitutazama sisi, basi mimi pamoja na kaka Alex kila mmoja akawa anashika njia yake kujua ni namna gani ambavyo anaweza kujiokoa. Kaka Alex alikimbia upande wake na mimi pia Brian nilianza kukimbia upande wangu. Nilikuwa nakimbia huku ile shilingi 500 nikiwa nimeishika vizuri na niliweka katika mfuko wa suruali, nilifunga na kamba ili ile pesa isije kadondoka, kwa sababu katika ulimwengu huo wa kuzimu niliambiwa kwamba shilingi 500 ndio itakuwa mlango mkubwa wa kunifungulia maendeleo katika maisha yangu. Lakini japo nilikuwa siamini, niliona kama nitajaribu. Basi nilijaribu sana kukimbia, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza zaidi ni kwamba hata watu ambao nilikuwa napishana nao, ni kama upepo. Yaani mimi nilikuwa sina uwezo wa kuwagusa wao na wao walikuwa hawana uwezo wa kunigusa mimi Brian, jambo ambalo lilizidi kunishangaza. Lakini wale watu walikuwa wako busy tu kunifukuzia mimi. Nilikimbia, nilikimbia, mwisho wa siku wale watu wakafanikiwa kunikamata. Na waliponikamata sikujua ananipeleka wapi, bali waliponikamata pale pale wakaanza kunipiga.
Walinipiga sana pasipo kujua kosa lolote. Nikawa nalia, jamani, kwani nimefanya nini? Kosa langu ni nini? Kwa nini mnanifanyia hivi? Si nimeruhusiwa, tumeruhusiwa mimi na kakangu turudi katika ulimwengu wetu. Kwa nini mnatufanyia hivi? Wale watu walikuwa hawaongei. Wakanibeba msobe msobe na kunipeleka katika jumba moja hivi ambalo lilikuwa na giza ndani yake. Yaani ndani ya jengo lile sikubahatika kuona chochote. Zaidi nilikuwa nasikia kelele za watu wakigugumia kwa maumivu, wengine wakisema nisaidie, tuache, turudisheni nyumbani kwetu, wengine wakilia kwa uchungu wa maumivu makali ambayo walikuwa wanapatiwa. Basi na mimi moja kwa moja nikaenda kufungwa katika moja ya mti ambao ulikuwepo mule ndani. Inaonekana ni nyumba ambayo ndani yake kulikuwa na nguzo ambazo zilikuwa zimesimama na zile nguzo ziliwekwa kwa ajili ya kazi maalum. Basi nikafungwa katika eneo lile, wakanifunga mikono kwa staili ya kuzungusha mikono yangu nyuma ile nguzo, na pia wakanifunga miguu yangu. Hivyo nikawa katikati ya nguzo. Baada ya hapo nikaanza kuchezea kichapo. Nilipigwa Brian mimi kipigo ambacho sijawahi kukishuhudia katika maisha yangu yote mpaka nimefikia katika umri huu. Nililia, nililia pasipokuwa na msaada wote. Nilimwita kakangu Alexi, uko wapi kakangu? Uko wapi, mbona sikuoni? Nikawa nalia na wale watu walikuwa wanapokezana kwa kunipiga. Yaani mtu akianza kunipiga saizi akichoka, kuna wengine wanakuja wanachukua ile mikanda wanaanza kunichapa. Nilichapwa Brian mimi, kila siku nilikuwa napata maumivu. Hakuna siku ambayo niliwahi pata raha. Hata sikumbuki mule ndani nimekaa kwa muda gani, sikumbuki kabisa. Kila siku mimi nilikuwa naona siku ni ile ile, kwa sababu pale kulikuwa kuonekani kama ni usiku au ni mchana, kumepambazuka au ni asubuhi. Yaani kila kitu kilikuwa ni kigeni katika maisha yangu. Na sikuwa peke yangu katika eneo lile. Inaonekana kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanapitia mateso kama yangu. Kiukweli nililia, nilipata maumivu ambayo siwezi kuyasimulia kwa sasa. Hakika hii ni safari ya tuliopotea. Najuta Brian mimi, kwa nini nilijiunga katika mambo ambayo hayafai? Kwa nini nilikuwa na tamaa ya utajiri? Kwa nini? Kwa nini niliingiwa na tamaa? Katika hali hii nilisali sala zote. Kila siku nilikuwa namuomba Mungu aweze kunisaidia niweze kutoka katika mateso haya makali. Sikujua mwisho wa mateso yangu ni lini. Sikujua kama nitafanikiwa kurudi tena nyumbani nikiwa hai au mwili wangu wenye jina la Brian ndio ambao utarudi. Na sikufahamu kwamba je, nipo katika dunia ya kawaida au bado nipo kuzimu. Bado nilikuwa katika wakati mgumu sana, na mara nyingi nilikuwa nakijiuliza, vipi kuhusu kakangu Alexi? Je, naye amekamatwa? Je, naye anapitia hichi ambacho nimekipitia mimi mdogo wake Brian? Kama amekamatwa, amewekwa wapi? Mbona sauti yake sisikii? Angalau hata kusema Brian mdogo wangu uko wapi? Mbona mimi nilikuwa nikilitaja jina lake mara nyingi kwa kuita kaka Alexi, kaka Alexi uko wapi? Kaka Alexi unanisikia? Zaidi nilikuwa tunasikia sauti za watu wengine wakilia kwa kugugumia maumivu. Basi siku zilizidi kwenda. Hata sijui nilikuwa nalishwa vitu gani, lakini nilikuwa nalishwa vitu vya ajabu sana. Nilikuwa nalishwa vitu ambavyo nilikuwa sivijui, na walikuwa wananilisha ili nisife njaa. Kiukweli niliishi katika mateso. Ndipo siku moja ndani ya lile jumba ukatokea mwanga hafifu. Yaani alikuwa giza tena totoro kama ambavyo lilikuwepo hapo awali ya kipindi naingia. Basi baada ya kuona mwanga, zile sauti za watu ambao walikuwa wakipiga kelele, walikuwa wakiumia, walikuwa wakiteswa kama mimi, zile sauti zilizimwa. Baada ya hapo nilipitiwa na usingizi mzito ambao sikujua huo usingizi ulikuja kwa njia gani. Baada ya kuzinduka nilijikuta nipo hospitali. Nilimuona mamangu akiwa amekaa pembeni, nilimuona babangu akiwa yupo pembeni pamoja na mchumba wangu ambaye tulipanga kufunga ndoa hapo mbeleni kama Mungu angejalia. Basi mamangu yeye alikuwa analia na mchumba wangu pia alikuwa anafahamika kwa jina la Happy, naye alikuwa analia. Babangu alikaa ni mtu mwenye mawazo sana, alionekana ni mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Basi mimi nikashtuka, nikaita mama. Mamangu alifurahi sana kusikia sauti yangu. Mama akasema, Brian, Brian mwanangu, umeamka? Umenitambua kama mimi ni mamako? Nikamwambia ndiyo mama, wewe ni mamangu, mama yake Brian. Vipi, mbona baba amekaa pale ametulia? Na hapa niko wapi mama? Mamangu akaniambia, Brian, ni story ndefu mtoto wangu. Nashukuru Mungu umerudi katika hali yako. Ni mambo makubwa sana ambayo yamekupata mtoto wangu. Nikamwambia mama, mambo makubwa? Mambo gani hayo mama? Ni mambo gani makubwa ambayo yamenipata? Na kwa nini Happy analia? Nikamwangalia mpenzi wangu Happy. Nikamwambia Happy, kwa nini mama? Kwa nini unalia? Kwa nini unaonekana uko mnyonge? Ni kipi ambacho kimenipata mpaka mimi niko hapa hospitali?
Happy akaanza kulia. Happy akaniangalia kisha akanikumbatia, kisha akaanza kulia. Akasema, Brian, umenitambua? Umenitambua kama mimi ni Happy? Nikamwambia ndio, wewe ni Happy. Happy akaniambia, ndio umesema mimi ni Happy. Mimi ni nani yako Brian? Nikamwambia wewe ni mpenzi wangu, mchumba wangu ambaye tuna mipango mingi ya kuja kufunga ndoa hapo baadaye. Happy alifurahi sana, akanikumbatia huku analia. Nikamwambia Happy, mbona siwaelewi? Kisha nikamgeukia mama. Nikasema, mama, vipi? Mbona siwaelewi? Mbona mnaniacha njia panda? Mamangu akasema, Brian, umetusumbua sana. Umetusumbua sana mtoto wangu. Yaani mpaka kurudi katika akili yako ni uwezo tu wa Mungu amesaidia. Brian mwanangu, wewe ulirukwa na akili mtoto wangu. Ni miezi 3 sasa imepita tangu uwe chizi. Ulikuwa chizi, kichaa, mwokota makopo barabarani, uliokuwa unakimbiza watu na kuwapiga bila sababu. Nikamwambia, unasemaje mama? Mamangu akasema, ndiyo Brian, kila siku tulikuwa tunakukamata tunakufunga, lakini unatoroka. Mtoto wangu, ulichanganyikiwa. Na ulichanganyikiwa tu baada ya kwenda mgodini wewe pamoja na kakako Alexi. Nikamwambia mama, ni utani. Mama, ni utani. Mimi mbona jana nilikuwepo tu hapa, ila kuna watu ambao walinikamata na sijui walinipeleka wapi, na leo ndo ameniachia. Mama akasema, umeona mwanangu, akili yako bado haijakaa sawa. Hamna mtu ambaye alikukamata mtoto wangu. Ni sisi ndugu zako ambao tulikuwa tunakukimbizia na kukurudisha katika mikono salama. Lakini mara nyingi ulikuwa unatushinda nguvu. Ulikuwa na nguvu za ajabu mtoto wangu. Kiukweli maneno haya yalizidi kunichanganya. Eti mimi ndani ya miezi 3 nilikuwa Brian mwokota makopo, nilikuwa nashinda majalalani, nakula vyakula majalalani. Wakati mimi nakumbuka kwamba nilikamatwa na watu wasiofahamika, watu wa kutisha, watu wa ajabu, walikuwa wananipa mateso usiku na mchana. Sikubahatika kuona mwanga wa jua hata mara moja. Kumbe kipindi chote hicho ambacho mimi nateseka, mwili wangu ulikuwepo huku duniani ukiwa unazurura, nikionekana kama mtu ambaye nimechanganyikiwa na maisha. I say, dunia ina huruma kwa kweli. Nikamwambia mama, nitaamini vipi kama mimi nilikuwa ni kichaa? Mamangu akasema, Brian, ni jambo rahisi tu. Hata juzi tulipofanikiwa kukukamata ulikuwa hujitambui. Ulizimia mtoto wangu, na sijui ulipatwa na kitu gani huko jalalani, kwa sababu uliokotwa ukiwa huko hoi bin taban. Jiangalie ulivyo, hata nguo hujabadilishwa mtoto wangu. Kiukweli nilivyojiangalia nikajiona nipo katika mavazi ya ajabu, mavazi ambayo yamechanika chanika. Nikajiangalia usoni, sikuwa Brian mimi. Mimi Brian nilikuwa na usi fulani hivyo kung'aa, hata usi ule ulipotea. Kiukweli nikaanza kulia, nikaona hata aibu kumwangalia mpenzi wangu Happy. Nikamwambia Happy, mama, ina maana umekuwa nami kipindi chote hicho, hujanichoka? Happy akaniambia, sijakuchoka Brian, na siwezi kukuchoka. Najua haya ni mapito ya wanadamu. Najua hili ni pito tu, ni jaribu. Kama Mungu yupo upande wetu, utakaa sawa. Utakaa sawa mpenzi wangu. Tumetoka mbali. Siwezi nikakuacha katika kipindi hiki kigumu. Nikasema sawa. Nikaanza kutafuta shilingi 500 yangu. Nikasema 500 yangu iko wapi? Kuna 500 ambayo nilishika, mbona siioni? Mama akasema, Brian, hebu tuliza akili kwanza. Unajua ni miezi 3 sasa tangu changanyikiwe. Hivyo akili yako ni lazima haitakuwa sawa. Tafadhali, naomba nimwite dokta aje kuangalie. Basi mama akatoka haraka haraka na kwenda kumwita daktari. Kiukweli nikawa nashangaa. Wakati muda wote huo wakati nimekamatwa na wale watu, mimi nilikuwa na shilingi 500 yangu katika mfuko wa suruali. Tena nilikuwa nimeifunga vizuri na kamba na isingekuwa rahisi kudondoka. Na hata siku ile wakati mwanga unakuja katika lile jumba, nakumbuka nilishika shilingi 500 ilikuwepo ndani ya mfuko. Inakuwaje sasa nimezinduka 500 yangu haipo? Basi mama wakati ameenda kumwita daktari, baba alisogea karibu yangu akasema, mwanangu, kiukweli jambo hili ni la kumshukuru Mungu. Umepotea chupu chupu. Na hisi kakako alitaka kukutoa kafara. Nikamwambia baba, kakaangu? Kakaangu gani? Baba akaniambia, ni kakako gani ambaye huwa mnapendana sana? Nikamwambia baba, ni kaka Alexi. Akasema ndiyo, Alexi ndiye mtu ambaye alitaka kutoa kafara. Nikasema alitaka kunitoa kafara kivipi? Babangu akasema, unajua Brian, tangu kipindi mlipoondoka ile siku ya Jumapili kule mgodini, mliposafiri wewe pamoja na kakako, wachimbaji wenzenu wengine waliwatafuta sana mgodini wakifikiri kwamba huenda mmepatwa na kitu kibaya, lakini la hasha.
Baada ya mwezi mmoja kakako alirudi akakuleta hapa nyumbani ukiwa ni mtu ambaye hujitambui na ukiwa umeshikiliwa na watu wengi sana. Tulipouliza sababu akasema umechanganyikiwa ghafla. Kiukweli ndugu wote tumemtenga kakako Alex kwa sababu tunajua fika kwamba ni yeye ndiye ambaye amekutoa kafara. Na baada ya kukuleta katika hali ile, kakako ni mtu mwingine tena. Sio yule kakako Alex ambaye alikuwa chokoraa, ambaye alikuwa anadharauliwa. Yaani amekuwa tajiri mara 10 zaidi ya vile ambavyo alikuwepo mwanzo. Nikamwambia baba, unasemaje? Mbona kaka Alex safarini tulikuwa pamoja na siku tunarudishwa nilikuwa naye, na wakati tunafukuziwa na wale watu wa ajabu, mimi na kaka Alex tulipishana njia. Kaka Alex alipanda juu, mimi nilishuka chini, lakini wale watu walikuwa wananifukuzia tu mimi. Haiwezekani, haiwezekani kakangu kunifanyia kitu kama hichi. Babangu akasema ndio hivyo, yani ndio hivyo kijana wangu, huwezi kuamini kile ambacho ninakwambia. Kakako Alex amebadilika sana. Kwanza saizi ni mtu mzito sana, analindwa kila sehemu na huwezi kuonana naye hivi hivi bila kuwa na miadi nayo. Brian anaendelea kusema, anasema kiukweli bado nilikuwa nipo njia panda. Niliendelea kuwaza mambo mengi. Kaka Alex anawezaje kunifanyia kitu kama hichi? Na kwa nini wakati mimi nimechanganyikiwa yeye afanikiwe? Bado nikawa naendelea kuwa na maswali. Nikawa najiuliza, au ni kweli kakangu Alex alinitoa kafara mimi niwe chizi, yeye awe tajiri? Ndio maana alikuwa hataki aniambie kile ambacho kiliandikwa ndani ya mkataba. Nikasema haiwezekani. Kaka Alex lazima aniambie yeye mwenyewe. Ni lazima kaka Alex nimtafute, aniambie yeye mwenyewe ni kipi ambacho kimetokea baina yetu. Kwa nini mimi nilichanganyikiwa na yeye maisha yake yakawa yanaenda sawa? Na shilingi 500 yangu ambayo ilikuwa mfukoni imeenda wapi? Nikasema lazima kakangu atajua kila kitu. Nikamwambia baba, sawa, asante kwa taarifa, lakini tafadhali naombeni mnipe nafasi niongee na kaka Alex mimi mwenyewe. Nataka nionane naye macho kwa macho, aniambie kwa nini amenifanyia kitu kama hichi. Babangu akaniambia, Brian, bado hujapona vizuri, uko chini ya uangalizi wa madaktari. Tafadhali naomba uangalie afya yako kwanza. Tumehangaika sana ndani ya hiyo miezi mitatu kukuhudumia. Kaka yako hajaitoa hata senti 100 kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Yaani kila mtu katika mji huu, hata huko mlikotoka, anafahamu kwamba kakako Alex ndiye aliyesababisha wewe uwe katika hali hiyo. Kwa hiyo tunaomba tuonee huruma hata sisi wazazi wako. Tumeteseka sana. Tuna wadogo zako wengine ambao wanatutegemea. Kijana wangu. Babangu aliongea kwa huzuni ya hali ya juu. Mimi nikawa najifikiria, kaka Alex, kakangu huyu niliyemwamini, kakangu ambaye tulishirikiana bega kwa bega, hata safari ya huko kuzimu tulienda kwa pamoja. Kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini ameamua kuchagua njia hii? Kwani kulikuwa na ulazima kukubali kusaini mkataba ambao utanitesa mimi? Ni kitu gani ambacho nimemfanyia? Nikasema sikubali. Ni lazima nipate namba kaka Alex, nitaongea naye tu. Basi wakati naendelea kutafakari mambo yote hayo, babangu alitoka nje na mama ndipo alipoingia. Mama akasema, kijana wangu, muda wa kuona ugonjwa umeisha, lakini nakuomba kitu kimoja. Najua saizi umepona, kaa mbali na kakako Alex. Hakutakii mambo mema mtoto wangu. Nakupenda. Uchungu wa mwana haujuai mzazi. Na mimi najisikia vibaya mtoto wangu kuona uko katika hali hiyo na mtu aliyesababisha anaendelea kula raha na familia yake. Tafadhali. Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa, kwa sababu baba ameniambia kila kitu, lakini mama, naomba unisaidie kitu kimoja tu. Mama akaniambia kitu gani hicho mwanangu? Nikamwambia mama, tafadhali naomba unisaidie namba ya Alex. Mama akaniambia wewe Brian, unataka kumaliza kabisa? Nikamwambia mama, hapana, nahitaji tu kuongea na kaka Alex. Nataka niongee naye mimi mwenyewe. Sitaki nipate story kutoka kwenu. Najua mnaamini kwamba yeye amenifanyia hichi kitu, lakini mimi pia nahitaji kufahamu, nahitaji kuthibitisha mimi mwenyewe kwa nini kakaangu Alex amenifanyia kitu kama hichi baada ya yote tuliyopitia mimi na yeye. Ni lazima nahitaji kufahamu. Na kama hamtaki kunipa, nitaondoka hapa. Nitatafuta kila njia ili niweze kutoroka. Mama akasema, kwenye kutoroka hapo, kaa hapo hapo, basi nakupa namba. Lakini pia nakuachia na simu, kwa sababu ulivyoletwa ulikuwa huna chochote, huna simu, huna hata senti 100, hata hiyo shilingi 500 unayoiulizia ulikuwa hauna mtoto wangu. Nikasema sawa mama, asante, nitafurahi sana. Basi mama akaniachia simu yake kisha akaondoka. Lakini mimi bado nilikuwa na maswali mengi sana kichwani mwangu. Nilikuwa nahitaji kufahamu kwa nini kakangu Alex, kwa nini ameamua kunifanyia vile? Kwa nini ameamua kunitoa mimi sadaka? Basi moja kwa moja nikampigia simu kakangu Alex.
Baada ya kumpigia simu kaka Alex, simu yake iliita, na baada ya kuita kama dakika chache simu ikapokelewa. Sauti upande wa pili ikasikika ikisema halo. Ni kweli ilikuwa ni sauti ya kaka Alex. Nikamwambia halo kaka. Alex akashtuka, akasema usiniambie sauti inayosikia ni ya Brian. Nikamwambia ndio mimi kaka. Vipi, ulijua nimekufa? Mimi ni mzima. Kaka Alex akasema, Brian, maneno gani hayo ambayo unaniambia? Mdogo wangu, ni mambo mengi ambayo amepitia kipindi wewe ukiwa umechanganyikiwa. Tuna safari ndefu mimi na wewe Brian. Nikamwambia kaka, safari gani ambayo tunayo mimi na wewe? Ni safari gani? Nilifikiri wewe ni ndugu yangu. Nilifikiri wewe ndio kila kitu kwangu. Nilifikiri wewe ndio nguzo yangu ya kuegamia. Nilifikiri wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Kakangu, kwa nini umeamua kunitenda hivi? Kwa nini umenifanyia hivi? Ni kosa gani kubwa ambalo nimekufanyia kakangu? Kosa langu kubwa ni kukuamini. Kosa langu kubwa ni kukuchukulia wewe kama ndugu yangu wa damu. Kwa nini umenitoa kafara? Kakangu akasema, Brian, hebu tuliza hasira kwanza. Tuliza akili mdogo wangu, bado umechanganyikiwa. Nikamwambia hapana kaka, mimi sijachanganyikiwa. Nakumbuka tangia siku ya kwanza mpaka muda huu ambapo nimezinduka. Nakumbuka kila kitu. Kwa nini siku ile ulinikimbia? Kwa nini wale watu siku ile walinifukuzia tu mimi na kunikamata? Kwa nini wewe hukukamatwa? Na kwa nini baada ya kukamatwa mimi huku mtaani nikaonekana mimi ni chizi, ni mtu niliyechanganyikiwa, na wewe ndio uliyenibeba na kunipeleka nyumbani? Ulinipata wapi wakati mimi nilikuwa nimekamatwa? Ina maana mimi Brian tupo akina Brian wawili kakangu. Kaka Alex akavuta pumzi ndefu kisha akasema, Brian, tulia nikwambie mdogo wangu. Tulia nikwambie, tuna mambo mengi ya kuongea. Sijui nianzie wapi. Sijui nianzie wapi kukueleza. Nikamwambia kaka, anzia hapo hapo. Nataka uniambie kwa nini umenitoa kafara? Kaka Alex akasema sawa Brian, nakwambia ilikuwa hivi. Ilikuwaje? Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Safari ya Waliopotea. Ni kipi ambacho Alex anataka kumwambia Brian? Kwa nini Brian alikamatwa lakini katika ulimwengu wa kawaida alionekana akiwa ni mtu ambaye amechanganyikiwa? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai, Safari ya Waliopotea.